Haya.
Bwana, matokeo leo umeondoka na ushindi wa goli 1-0. Unazungumziaje kwa ujumla?
E bana, kwanza mimi naitwa Moses Ambrose Zidane wa Mlati zote, mzee wa pasi milioni, mzee wa Simba ya Ulaya. Kwa matokeo yetu ya goli 1-0, unajua ukiangalia game ya leo hata kocha wetu naye sometime naye huwa anataka matokeo naye yawe magumu kwa staili hii. Ile kung'ang'ania forward mmoja mimi hata simuelewi sio na kazi gani yani. Kwa sababu unajua unapocheza forward mbili, mtu unapata matokeo ya haraka haraka, afu baadaye unakuja kutoa baadhi ya wachezaji unawapumzisha, mambo yanaendelea. Kwa mfano kama leo tumejichelewesha wenyewe, wale walikuwa wanakufa hata tano. Wewe timu kama KMC unachezeshaje forward mmoja? Kwa kweli leo mimi kwa kweli sijamuelewa hata mwalimu. Yaani simuelewagi sometime mwalimu wangu. Anazingua kishenzi yani, sio siri yani.
Penalty wewe ulivyoiona ile ambayo mlikuwa mmeipata, unafikiri ni penalty na mlistahili kuipata?
Penalti sio moja, zilikuwepo mbili pale. Sema yule kama ulivyomuona Lesmeni ndo kaiona, mwamuzi yule alikuwa anafunika ile. Alikuwa hana habari nayo kabisa. Sema tunamshukuru mshika kibendera, pamoja na hivyo goli la Mugalu kalikataa na kila mtu kaona shughuli yake ya Mugalu.
Kwa moto huo ambao umeuona, mnafikiri mtakwenda kupambana vizuri na Platinum?
Kuhusu swala la klabu bingwa, nachoomba mimi wa Tanzania hasa wa Simba Sports Club, siku ya Ijumaa wale wanaenda msikitini waende msikitini, na siku ya Jumapili wale wanaenda kanisani waende kanisani. Ni mechi ngumu kupita maelezo, isipokuwa dua zetu na kutokana na Tanzania sisi Mungu anatukubali kupita maelezo, tutapata matokeo mazuri safi bila wasiwasi wa aina yote. Mradi Waislamu Ijumaa waingie msikitini kama kawaida, na sisi Wakristo Jumapili tuende kanisani kama kawaida, tukamwombe Mwenyezi Mungu wetu aliumba mbingu na nchi. Matokeo tutapata kwa njia nafuu kupita maelezo, tofauti na watu wanavyotegemea. Unajua sasa hivi Simba tumebadilisha hata uchezaji wetu wa staili yetu. Kila mtu nafikiri anaiona. Unajua tumepigwa pigwa sana zile timu za majeshi. Kwa staili yetu mpya sasa hivi ya Suma JKT New Plan B. Nafikiri kila mtu anaiona. Na nachoambia Watanzania wenzangu, wenye uwezo wa kwenda Zimbabwe, twendeni. Mimi kama mimi nimepata bahati tu, nimepata jamaa wa Moshi ani Nkia kama kunifadhili kwenda Harare Zimbabwe kwenda kuangalia game ya Simba na Platinum. Kwa hiyo naambiwa na Simba wengine wenye uwezo wa kwenda Harare, twendeni, tusiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Kule tunaenda kupiga mpira wa kupita maelezo. Simba sio kuku na Simba hanyatiwi, na kila mtu nafikiri anaelewa hilo swala.
Dakika ya mwisho pale Kakolanya ameonekana ametoa boko fulani hivi. Pale ilikuwaje katika
Ile ni hali ya kimchezo. Ile ni hali ya kimchezo. Imetokea tu kwa bahati mbaya. Makipa wengi tu tunatokea kwa bahati mbaya, lakini Mungu leo alikuwa upande wetu, tumepata matokeo, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi sana, tusiwe na wasiwasi sana. Unajua watu wengi wa upande wa pili walikuwa wanategemea sisi angalau tupate sare, lakini kadri siku zinavyokwenda sare sisi kwetu sisi hapa hakuna, hapa sisi ni kupata matokeo. Msiwe na wasiwasi wana Simba wenzangu. Simba tuko sawa sawa, tuko sawa sawa. Wale ambao walikuwa wanakata tamaa kwenda Zimbabwe, twendeni kama kawaida, kina Jonathan Nkia, Anko Jona na wengine wote, twendeni zetuni, twendeni zetuni, akina Allen Pass, twendeni, yani Simba wote ambao niko sambamba na mimi. Usafiri upo mzuri kabisa. Usafiri upo kama kawaida, twendeni wana Simba. Twendeni zetu Zimbabwe tukarudi na matokeo mazuri, tusiwe na wasiwasi wa aina yote. Simba hii ni ile ambayo sasa hivi inapata matokeo nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na bila kusahau Mungu ndio kila kitu jamani.